Je, kama tunamfunga mtu tatu, mtu aridhiki na mpira wetu.
Mm. Mm.
Je, unataka tukufunge ngapi? Sisi wenyewe Yanga tunafurahi, huyo asiyefurahi ni nani? Ujue katika ukoo kila mtu ana ndugu zake, takriban ndugu 100, 500 mpaka 2000.
Mm.
Ndugu zako kwa baba mmoja, wengine nani ndugu? Mchague ndugu yako yoyote unamuona, mjomba au baba mkubwa, mletee engineer pale, mwambie huyu ndio kocha. Labda utafurahia.
Bwana, watu sasa hivi wanasema mwana mfalme akae benchi ampishe Endo Boyeli bwana.
Na Boyeli anaingia taratibu na ndo mpira ulivyo. Hata kina Pacome walivyokuja walikuwa wanakaga benchi, tukawa tunalalamika mbona yule mchezaji anakaa benchi? Yaani mpira ndo ulivyo. Kwa hiyo mtu anakaa benchi anamsubiri mwenzie. Kwa hiyo Dube mwana mfalme tunamweka, atakuja kuwafunga hawa na wanamuona yule ni mbaya. Atakuja kuwafunga Simba basi.
Lakini sasa mbona Dube amekuwa na mwendelezo huu?
Uendelezo upi wa Dube?
Huu nafasi 20 anapata moja.
Yaani vile Dube unavyomwona anavyocheza ndivyo kocha anataka.
Mm.
Watu wanamkaba sana Dube, lakini Dube anaondoka anateleza.
Mm.
Vile ndo kocha wetu anataka, kwa sababu unapomkaba Dube unawapa nafasi watu wengine kwa kutanua mipira na kufunga.
Mm.
Dube tunataka acheze vile vile. Yaani Dube zile nafasi za kukoza unazoziona 10 sijui 20 unavyosema wewe zinatengenezwa na watu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mpira mzuri ni ule wa kutengeneza nafasi.
Mm.
Kama Dube anapodumbukiza zote 10 wavuni, na maana ni goli 10, si ndio?
Mm. Eh.
Kwa hiyo unataka sisi tushinde goli 10 bila ama. Kwa hiyo vile Dube anavyocheza ndivyo kocha wetu anataka tucheze vile. Na mimi namsifu kocha kwa sababu ndivyo anavyotaka vile.
Mm.
Ndio vile vile tunavyotaka na tunamfunga mtu. Ile ndio inaitwa zigzag style. Wewe unamdhania kwamba huyu anaanzia huku, kumbe anaanzia huku.
Mm.
Bwana, mumeona Azizi Andambwile?
Nimemuona bwana.
Tumbadi. Sasa huyu Azizi Andambwile tushaletewa hapa posa sasa hivi.
Amefunga goli. Eh.
Tunakataa bilioni 6 zingine.
Ah ah. Kwa
Azizi Andambwile tunakataa bilioni 6 zingine.
ina maana Azizi Andambwile amefikia kwenye thamani hiyo?
Bilioni 6 ndogo.
Eh?
Ndio maana engineer alisema sisi tuna thamani ya bilioni 100, nimekubali. Kama Mzinze ana thamani ya bilioni 4, kijumlisha Andambwile bilioni 6 ni bilioni 10, wachezaji wawili tu bilioni 10.
Mm.
Sisi tuna thamani ya zaidi ya bilioni 100. Hii Yanga ukiipiga tathmini, ukianza jengo letu lile pale, ukija mpaka wachezaji ni bilioni 200, bilioni 300.
Mm.
Kwa hiyo sisi Yanga sasa tuna thamani kubwa sana. Na uwezo kumchukua mchezaji wetu sisi. Sisi tuna uwezo wa kuchukua mchezaji wenu kwa dakika yoyote, lakini wewe huwezi kumchukua mchezaji wetu hata theluthi huwezi.
Pesa inaongea.
Sisi tunatakiwa tupewe hela. Mchezaji mmoja sisi tunatakiwa kwa hadhi tuliokuwa nayo tumuuze hata bilioni 10, bilioni 8.
Mm.
Tumefikia sasa hivi lenki hiyo. Kama mtu anafunga goli 3 unalalamika wewe mpira mbaya.
Ah.
Sisi ni wazuri. Je, mpira huu angekuwa anacheza KMC ningesema mbaya, lakini hii ni Yanga Africa. Tunacheza vile watu wanasema Yanga mbovu au Yanga mbaya, lakini tunawafunga.
Mm.
Kocha sasa hivi ana takriban mechi 6 7 anashinda zote.
Mm.
Sasa hapo ubaya wake vipi? Labda sura yake, na sura yake yule pale nzuri
Acheke, acheke.
Mm.
inaonekana. Yaani yule kama Lambo.
Wana Yanga wenyewe wanasema
Wana Yanga wakina nani hao?
wanajua timu inashindaje.
Yanga ndo sisi, Yanga ndo sisi.
Nisikize blaza, Yanga ndo mimi, Yanga ndo huyu, Yanga ndo huyu. Huyu anasema inashindaje vipi?
Mm.
Yanga ndo ile bali inashindana.
Wanataka tushinde
Mm.
Wewe unataka show kama vile labda umeenda kumchukua mtu sehemu kwenye baa alafu unaleta show tu.
ushinde aina gani?
Yaani unataka hivyo show, si ndio?
Malalamiko ni kwamba mnashinda, mnashindaje?
Si hivi goli mtu kapiga goli 2.
Shida kama Shida yao
Kama ulivyoona.
Ila
Hamna furaha.
Unaona furaha tu na sisi. Mimi nacheka hivi furaha. Na furaha mimi.
Sisi ndo jamani, labda tuzungumze kitu kimoja.
Nimefurahi.
mm.
Tulizungumza furaha ya kwanza inaanzia nyumbani kwetu na familia yetu.
Mm. Mm.
Furaha yetu ya pili inaanzia ndani ya Benjamin William Mkapa, kuhakikisha Tanzania hii mpaka mtoto mwenye miaka 5 anaelewa Yanga ni timu gani.
Mm. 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 Okay.
Tunataka boli sambusa sambusa, boli nyama nyama.
Mm.
Unaelewa? Ushakula sambusa ile utoto unafanya fanya hivi. Ndio kama Yanga naizungumzia.
Mm.
Kuna watu wana hofu, lakini tuwatoe hofu kwa sababu hichi ni kikosi kipana na huyu mwalimu amekuja na mifumo yake hatari.
Okay. Mm. Ambayo ni migumu.
Umeelewa? Ah, nisikilize, amna, nisikilize.
Zigizaga, si ndio ile tunataka?
Eh.
Kuna wakati kama uelewi hivi lakini utaelewa.
Eh.
Huku unafungwa.
Okay.
Umeelewa? Kwa nini?
Mm.
Yaani tutakufunga kwa tabasamu.
Mm. Okay.